Kufuatia kifo cha mtoto Grayson Kanyenye ambaye habari zake zimeenda sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Sasa mtoto amekwisha kupumzishwa kwa amani na familia na ndugu na jamaa na marafiki bado wanaendelea kuomboleza. Sasa kuna hii hapa taarifa imewekwa na Mwananchi kupitia ukurasa wao wa Instagram, inasomeka kwamba watuhumiwa mauaji ya mtoto Grayson wafikishwa mahakamani Dodoma. Sasa kama ambavyo unaona kuna hii picha ya hapa, wapo wanaume wawili wamefungwa pingu. Habari inasema watuhumiwa wawili wanaokabiliwa na kesi ya mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 wamefikishwa mahakamani jijini Dodoma leo Jumatatu Disemba 30 mwaka 2024. Mpaka sasa bado haijajulikana kesi hiyo itasomwa katika mahakama gani. Grayson ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma Zainab Zengo maarufu kama Jojo, anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia Disemba 25 mwaka 2024. Sasa hao ndio watuhumiwa wa hiyo kesi na ni miongoni mwa kesi ambayo iligusa watu wengi sana na wasanii wengi sana ambao wanaonekana kuwa karibu na familia hiyo ya mtoto Grayson. Miongoni mwa watu ambao alionekana kuumizwa sana na kitendo hiki ni Chief Godlove ambaye nilikuletea story yake hivi karibuni. Alisema kwamba yeye ni kama baba wa huyo mtoto na alishare baadhi ya moment ambazo walikuwa naye. Sasa hivi ukiangalia hapa ukurasa wa Instagram, bado aliendelea kumposti yule mtoto. Yani sasa hivi page yake bado aliendelea kuposti. Kuna hii clip aliposti akiwa anambembeleza mtoto akiwa amelala. Kuna hizi picha zake pia alizishare, lakini kuna hizi hapa ambazo anaonekana anajengea kaburi la mtoto, anamwagilia maji hapo. Alafu akaandika, mimi ningependa kuwashukuru wale wote ambao wameumizwa na swala la Grayson na wale wote ambao wako pamoja nasi katika hiki kipindi kigumu. Niseme asanteni sana kwa niaba ya mama wa mtoto, Mungu awabariki na tunasema asante kwa pamoja. Swala la mwanetu tumemwachia Mungu na vyombo vya sheria na usalama vifanye kazi zake. Ningependa kuvisii vyombo vya habari, baadhi vinatoa taarifa tofauti na tukio lilivyo. Ningeomba tusubiri uchunguzi ukamilike, mambo yote yatakuwa hadharani. Kutoa taarifa ambazo sio rasmi kwenye peji zetu, tukiongelea hili jambo mnatuumiza na mnamuumiza mama wa mtoto pamoja na familia kiujumla. Naomba tuwe wavumilivu, tusubiri kuona vyombo vya usalama vinatuambia nini. Basi niwatakie siku njema, nawapenda sana, hata wale msionipenda pia nawapenda vile vile. Alikuwa hapo kaburini, walikuwa wakiendelea na ujenzi na anamwagia maji hapo akiwa serious. Lakini kuna hii hapa clip ambayo ameishare pia kupitia Insta story yake na ni ya jana. Hii hapa alikuwa akionekana akimfuta machozi mama wa mtoto akiwa kwenye gari akiwa anaongea naye kwa hisia kabisa, unaona kwamba ameumia. Mimi nitukaneni, ila naombeni kwenye maombi na dua zenu mumkumbuke huyu binti, anateseka sana, kapoteza mtoto, lakini pia watu wanamuongelea vibaya tofauti na vile ilivyo. Please, kama wewe ni binadamu unaishi, jiweke kwenye nafasi aliyopo binti huyu, kisha ona vile dunia inavyokuelemea. Tumuombee dua. Hivyo ndivyo ambavyo hiyo clip anaongea kabisa hapo kwa hisia. Sijui alikuwa anaongea nini, na comment ni nyingi sana kufuatia hiyo clip ambayo alikuwa akimfuta machozi kwenye gari. Mmoja kati ya wadau ameandika, Mwenyezi Mungu atamtia nguvu, sasa hivi ajipumzishe kidogo na mitandao ya kijamii. Only God can judge. Tunamuombea soon arudi kwenye shughuli zake. Mtu mwingine ameandika, baba ruka nao wote mpaka G-Wagon ipatikane mwakani. Mtu mwingine ameandika, kaka, ukipata psychologist mzuri mkabidhi akae na huyo dada, pengine tamsaidia, atakuwa tu sawa. Mungu ana makusudi yake juu ya maisha yetu, tuombeane. Mtu mwingine ameandika, lakini maumivu anayopitia huyu dada alivyokuwa anampenda mwanae, Mungu bado anajua. Mwenyezi Mungu zidi kuipa familia yangu uzima na mwisho mwema. Hizo hapo ni baadhi ya comment ambazo watu wanazitoa kufuatia tukio hili ambalo Chief Godlove anaonekana ameguswa kwa asilimia 100. Insta story hapo ameweka wanajengea kaburi la mtoto, lakini akiwa anamfuta machozi mama wa mtoto Grayson. Mtazamaji, na habari ya leo ni kwamba watuhumiwa wawili wa mauaji ya mtoto huyo wamekwisha kufikishwa mahakamani Dodoma. Hii ni VOT Media, tumechangamka.